Ameokoka, lakini kaeni kikao hapo kanisani, yeye ndo asikilizwe, si mimi ndo mnisikilize. Mnaongea tu, mchungaji unaongeaongea tu peke yako, sina mimi mnisikilize. Iwanda huyu jamaa haya, ongea basi, hana pointi, anaanza kuvuruga. Unajua nyie bwana, kwanza nyie hamkunisikiliza. Yaani mimi kwanza mimi nilikuwa na pointi, sasa siuongee pointi. Kwanza kwa nini hamkunipa nafasi? Pepo, pepo, yaani ndani kuna namna lina tempa na character, anajisikia haiwezekani, haiwezekani. Pepo, pepo. Sasa mapepo yana kazi nyingi, mengine yamefunga akili. Kuna mtu amekaa tu hivi, haoni mbele, haoni kulia, haoni chochote, hanaga plani, hanaga mpango, akiamka ni kama zuzu. Pepo walivyoacha kuabudu miungu limemfunga akili. Kanisani yupo, omba sasa, yupo tu. Fanya basi kazi ya Mungu, yupo tu. Sasa wewe jamaa kashuhudie basi, yupo tu. Wewe mtu nenda shamba basi, utoke kwenye njaa, yupo tu. Pepo, pepo limekamata ufahamu, yupo kama zuzu hivi. Kuna watu wanaishi kwenye coma state, coma state, you know coma state is like yuko kwenye subtrance, wakufa sio wakufa, wakuishi sio wakuishi, yuko tu hapo. Hey, Bwana Yesu tusaidie. I tell you true, yupo tu. Na ndio maana hata kuna watu wamefeli kule, mmewacha darasa la saba, si kwa sababu Mungu aliumba wana akili, ubongo wanao, nafsi pia wanayo. Pepo limekaa kwenye nafsi. Mtu anasoma miaka 7 hawezi kuandika jina Aziza, hawezi. Aziza hawezi. No, it is a family spirit imembana. Ukimwangalia na akili timamu kabisa, anazo timamu, hata akija anakusalimia shikamoo, habari za leo, fulani unaendeleaje? Ila mwambie andika Aziza na ni jina lake. Kariri basi. Kariri basi kwa mwaka. Kariri kwa mwaka. Unajua Aziza ni herufi 1 2 3 4 5. Sawa? Kwa hiyo akikariri herufi 1000 sinafanana hii na hii, alafu hii na hii. Akariri mwaka wa kwanza A, mwaka wa pili akariri Z basi, alafu amalizie na I. Si Aziza miaka 3, miaka 7 hawezi kuandika Aziza. Sometimes we temper, we are fighting with a spiritual entity. Zina uhalali wa kuwazuia msiende mahali. Unafikiri Gideoni anaamka tu watu wanakuja kumsifu, badala aseme ndio Mungu aliniweka kwenye cheo hiki, nitaongoza mpaka pale Mungu atakaposema. Anaambia leteni vitu niwatengenezee na ivela. Haya mabuduni baada ya kuitengeneza. Do you think please jua Yesu ni nani na mtumie vizuri. Nenda kwake, tumia ile nafasi, kwa sababu Yesu anasimama kama mpatanishi, msovu matatizo. Ndio maana yake msovu matatizo. Una kesi, una kesi, unamhitaji yeye asimame kwa Mungu. Kwa hiyo mtumie mchana na usiku. Yesu, si tuliabudu miungu, sasa nisaidie, maliza kesi. Anamwambia sawa kijana, kesho tena upo, mbona bado Yesu? Nimeona kimefyatuka kile lakini kingine bado. Tumia hiyo, nisaidie. Alafu cha pili, jua namna ya kuendelea. Kuna vitu Mungu jipe wepesi. Kuna vitu Mungu atahitaji moyo wako. Hata uhitaji Yesu, atahitaji moyo wako. Wewe na Yesu, lakini atahitaji moyo wako kwa condition fulani. Na mara nyingi sana ndo anapotumiaga sadaka. Sadaka. Kuna vitu Mungu unaomba, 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 ghafla Mungu anautaka moyo wako. Sasa Mungu akiutaka moyo, kanuni inasemaje? Hazina ilipo ndipo moyo. Mungu akija kutafuta moyo, sawa, Hata utafuta moyo anatafutaga hela. Lakini huwa hana shida na hela, huwa ana shida na moyo. Take note on that. Isipokuwa akifanikiwa kuchukua ile hazina, ndio waga anafanikiwa kuushika moyo. Kwa lazima ujue hiyo kanuni. Ukisikia wakati mwingine Mungu anakuambia utoe kitu ambacho akili yako inachanganyikiwa, una gari mpya mpya, alafu Mungu anakuambia chukua, peleka kanisani, peleka mchungaji fulani. Mungu, Mungu, peleka. Mungu anashughulika, anakusaidia, anakuponya. Kuna namna anataka usogeze moyo wako ili aweze kuondolea chochote ambacho shetani alishaweka moyo. Sawa? Kwa hiyo kai ukijua, ndio maana nimekwambia kama hili somo utalihitaji leo, beba kama lunch box. You'll need it one day. Utagundua una degree 3, alafu kila ofisi ukienda wanakufukuza. Kila ofisi ukienda unafukuzwa. Kila ofisi ukienda unafukuzwa. Wanawaza nikalime mchicha na degree 3. Tepeli nakwambia umesoma, umefanikiwa kusoma, lakini kupata ajira hakuna. Ili upate ajira unatakiwa nitafute mimi. Juzi nilipigiwa simu na kijana wangu mmoja Seti, amemaliza hapa mwaka juzi, na kina Benito. Kanipigia simu akaniambia, mchungaji, nimeota ndoto. Nikamwambia niambie ndoto hiyo. Akaniambia nimeota nikiwa nimekaa kaburini. Nikiwa nimekaa kaburini, alafu baada ya kukaa pale muda nikashtuka, naona mahali pembeni ya kaburi kuna hela nyingi. Nikachota zile hela za noti na za chenchi nikaenda kutumia kwenye ndoto. Baadaye nimerudi nikakuta zile hela bado ziko nyingi za kutosha. Nikachota tena, zipo tu. Ikabidi basi nianze na kuita marafiki zangu, na wao wanakuja wanachukua hela. Cha kwanza nilichomwambia, muombe Mungu rehema, la sivyo kwenye maisha yako hutakuja kupata hela kutoka kwa Yesu. Ndio maana yake, hutakuja kupata hela kutoka kwa Yesu. Kwenye familia yenu kuna agano la uchumi uliofungwa kwenye miungu, ambaye mlipatana naye awape mambo ya hela na uhitaji wa kifedha utakapokuwepo, kuna miungu. Kwa Yesu hatakuja kukupa hela. Ndio nilichomwambia, Yesu hatakuja kukupa hela mpaka ushughulike. Nikamwambia kuota huko kaburini manake ni roho za familia, roho za wafu, maagano aliyofanya babu zako, na uchumi ambao umefungwa kutokana na mifumo ya maagano. Mpate hela kutoka kwenye miungu. Yalizania labda, unajua ndoto kutafsiri ni neema ya Mungu, eti ni akili. Akashtuka akaniambia, kweli bwana, tulikuwa tukaenda kutambika tunapeleka hela kaburini. Nikamwambia sasa ndio Mungu anakusemesha mapema, shughulika na hiyo madhabahu, jitakase. Sasa kwenye kushughulika na madhabahu, take note on this, usiende kwa kukemea, fire fire, navunja. Tafadhali watoto wangu nawapenda, ile kesi inatakiwa mwende mahakamani kuiseto. Using'ang'anie kutoka magereza kabla ya kwenda kukata rufaa, hakimu atamke wewe kutoka magereza. Unapiga gym, ngoja nipige gym, kesho nivunje gereza. Ukikamatwa utaongezewa miaka. Ulikuwa na miaka 7 itakuwa miaka 21. Watadabo, alafu uone cha mtema kuni. Jambazi wewe, unataka utoroke? Kwa kinachotokea ni kwamba, ndio maana nimekwambia jua namna Yesu anakusaidia. Yesu anakusaidia kupitia wapi? Unaporudi na kwenda kwenye kiti cha hukumu. Yote mnayoona yanaharibika kwenu ni Mungu aliyehukumu. Mlivyoabudu miungu, yeye ndo alitoa chochote kile kiwapate kwa sababu ya maneno yenu wenyewe. Kwani hamjasoma Biblia kwamba mtu atakula matunda ya maneno yake? Hamjasoma kwenye Mithali?
Kwa hiyo kuna vitu mnaenda tutakuabudu utupe na mvua utupe na hiki Mungu anasema mkafie huko huko. Sawa sawa na maneno yenu. Lakini ghafla Yesu kakutana na wewe, kakuchapa injili aisee, rudi kwangu huku. Lazima urudi kwa Yesu, uanze kumwambia Yesu, narudi kwenye kiti cha hukumu. Sisi ni wale majambazi. Sisi ni wale tuliambiaga miungu tupewe hela, tukapeleka na hela kule, tukatoa na viungo, tukachukua miguu, tukachukua kwato za mbuzi tukaweka. Ndio maana niliwaambia hivi, juzi niliwaambia pale, nikamwambia kwamba kuna mtu kaokoka macho lakini masikio hayajaokoka. Kuna mtu kaokoka mikono lakini miguu haijaokoka. Ndio maana ikifika Jumapili haendi kanisani. Haendi. Hata kaa hapo hata sijisikii kwenda kanisani yani leo. Lakini akitoka moyoni anasikia Yesu ni Bwana, Yesu ni Bwana. Ila kanisani hapana. Miguu. Ile miungu inashika miguu. Kuna watu hapa mnasemaga sijisikii kuomba, yani sijisikii kabisa, yani unaenda hata kuomba ukikaa hivi. Kwani simeshaiona? Hujisikii kuomba kabisa, hujisikii kuomba. Hata ukifungua mdomo ni kama wameweka super glue. Pam. Bwana Yesu. Haleluya. Unabakia sasa, unabakia kuwaza. Mawazo nayo yanasafiri, unaanza kukumbuka vipolo. Jana sikushiba. Niliweka wali bwenini. Unatoka kuwaza wali, unaanza kukumbuka hivi. Hivi unajua, hivi unajua. Mawazo yanaanza kutoka yanaingia, yanatoka yanaingia, mwisho wake miungu ina uhalali wa kukuzuia usiombe. Ulitakiwa ukaiombe yenyewe. Ndio maana wachungaji wanashangaa kwa nini wanaitisha maombi ni mtu haiji. Miabudu sanamu hiyo isaidie tu. Miabudu sanamu. Miabudu sanamu. Ndio ile Gwajima anakwambia aliwahi siku moja kukutana na pepo la Sumbawanga. Kanisani kwake Dar es Salaam, akakutana na pepo la Sumbawanga. Linakasirika, umeninyang'anya mtu wangu. Umeninyang'anya mtu wangu, nani fulani? Sawa? Kuna namna tunawasaidia watu, tunawachomoa kwenye miungu yao. Anajikuta anapenda kuomba, kanisani yuko, mkesha yupo, kumbe ulimsaidia kumchomoa. La sivyo ndio mtu haiombagi, yani hata likija kanisani tuombe. Haleluya, haleluya. Anaishi kama vile upako. Anachungulia chungulia tu. Anajifanaga anajua kuomba huyu jamaa huyu. Na anawaza stupid nyingi zinaanza kupita pa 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 pa. Upumbavu yupo tu. Anaangalia saa. Amaliza jamaa. Kwani Mungu sikashasikia? Sikiliza. Umelogwa. Umelogwa. Hazikutoshi. Somewhere in your mind there is a problem. Andika anasema Yesu aliomba mpaka jasho likatoka la damu. Unajua maombi? It flows from within. Mzigo ule na neema ya kuomba inatoka ndani mpaka chozi la damu. Hivi unaelewa? Jasho la damu linaanza kutoka from within. Roho Mtakatifu anatibua mpaka mifupa yako. Lakini leo hii Roho Mtakatifu hawezi hata kutibua mifupa yako ukaomba jinsi Mungu ambavyo angekusaidia akajibu. Huwezi. Kwa nini? Miguu ya pepo fulani, mikono ya pepo la kwa bibi, masikio yako. Omba. Masikio yanatafsiri vibaya. Kwani mchungaji si haijaanza kwenu, imeanza hata kwa mke wangu. Mke wangu nilikuwa nikimwambia omba. Kwani hujaona mimi naomba? Sikilizeni. Mimi naona alivyofungwa. Namwambia mke wangu, sasa tuombe. Tunaomba. Dakika mbili unaona. Ngoja nikoshe vyombo. Sasa kaa hapa omba. Kaa hapa omba. Kwani unaona nimeomba bwana? Kwani kuomba tunalazimishana? Uwe.
Nilitumia, ilibidi mimi mwenyewe ndio nivae nafasi kumchomoa huyu, hatoki huyu, hatoki, hatoki. Kuna mwingine akianza maombi ndo anaanza kuwashwa. Hamjaona? Maombi yameanza, tuombe. Haleluya. Nishawahi kukutana naye, sio story kabisa. Mkianza kuomba anaanza kuwashwa. Mwingine kinyume chake, mkianza maombi ndo anaanzaga kuwaza. Yaani mawazo hayaendi mbinguni. Hapa ni kama kuna ukuta fulani unakuja. Yaani unajua kuomba ni kusafiri. Kama hujafanikiwa kusafiri ukamkaribia Mungu kwa mawazo yako, hujaomba wewe. Moyo wako na nia yako ikamkaribia Mungu, sio maombi, ni kupoteza muda. Wengi wako hivyo, akikaa amekaa tu hapa, yaani akishasema tuombe, ndio mmefungulia volume ya mawazo, anaanza, unajua kale kabiashara, unajua yani pale, alafu ndo anaanza kuona sasa, anaona maono, yani hapa Bwana ananionyesha. Akitoka pale nothing works. Kumbe ni pepo, kumbe ni pepo. Ah, sasa hivi si mna simu, ukiingia maombi ndio linakuja wazo, mpigie fulani, mpigie fulani, umekumbuka kale kadiri, usimekumbuka, piga bwana, piga, utasahau, piga. Kumbe ni pepo. Maana before prayer umekaa masaa 5 ukukumbuka kumpigia simu, ulikuwa busy, lakini umeingia maombi, piga piga, ndio neema. Hey, sikiliza, ukishaingia kwenye maombi sio muda wa kupiga simu, na unatoka pale unapiga simu, halo halo, sasa niko maombi, nilikuwa nakuuliza tu mara moja, haya, unakata. Alafu mkumbuke fulani, maandika hata message tu. Haleluya, haleluya. Ah, alafu unajua sikilizeni, ni pepo liko kwenye control. Ha? Lakini mnaielewa, si mnaelewa? Mungu atusaidie. Sawa sawa, eh? Tumia damu ya Yesu, mwambie Mungu, ninakataa kuwa mtumwa wa ile miungu, ninakataa kuwa chombo cha ile miungu, nimekuchagua wewe. Natumia damu ya Yesu kuvunja yale maagano ya kwanza. Ninatumia damu ya Yesu kuharibu yale maagano ya kwanza. Ninaomba uingilie kati, ni mimi ninakuruhusu Mungu, nguvu zako zipite tena, na shetani akiuliza ijulikane ni mimi nimeuliza mbinguni. Sitaki kuwa wa miungu ile tena, ile ndoa, ile mahusiano, ile laana ya babu zetu. Nenda katafuta hata maombi ya Danieli wakati anamtafuta Mungu.